Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha tena kwenye channel yetu ya CoachPoint TZ. Kama nilivyowaambia mwanzoni, ni channel pekee ambapo unaweza kuelewa mpira wa miguu katika lugha ya Kiswahili. Unaona, kocha kufanya wewe ni kuweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho in series ili uweze kuzielewa hizi. Ukiangalia video moja ukaruka angalia video nyingine inaweza kukuchanganya, lakini ukizipanga in series kuanzia video ya kwanza hadi ya mwisho itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuangalia kazi na wajibu wa mabeki wa pembeni. Tushamwangalia kipa, tushaangalia mabeki wa kati, na sasa tunaanza kuangalia, kwa sasa tunaenda kuangalia mabeki wa pembeni majukumu yao ni yapi, au left and right fullbacks roles and responsibilities. Unaona maana yake kazi na wajibu za mabeki wa pembeni. Cha kufanya kuambia hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe tu ili uweze kupata video kila zinapotoka. Kumbuka ni sehemu pekee unaweza ukaelewa mifumo ya mpira wa miguu kwa lugha pendwa ya Kiswahili. Unaona, mchezaji wetu anaitwa beki wa pembeni, au kwa lugha wenzetu unaweza kumuita wing defender au kumuita fullback. Kazi yake kubwa au kazi kuu ni kuzuia na kuondoa mashambulizi ya wapinzani kama mabeki wa kati wanavyofanya, na kushambulia kwa wakati kama washambuliaji wanavyofanya. Kumbe defender anahitaji kuwa na pumzi yale ya juu, sababu ana kazi mbili, anashambulia pia anazuia. Unaona, kuna mabeki wawili wa pembeni, beki wa kulia na beki wa kushoto. Beki wa kulia tunamuita fullback au no, tunamuita right fullback, na beki wa kushoto tunamuita left fullback, ila wote kazi yao ni moja. Unaona, kwa hiyo wote wawili tunaenda kuangalia kazi kiujumla, sababu kazi yao ni moja, ila kuna wa kulia na wa kushoto. Unaona, kama unavyoona hapa, maeneo ambayo nimeyapaka blue ni maeneo ambayo asilimia kubwa beki wa pembeni anayatawala, ikiwa ni huku ni akiwa amesogea mbele, huku ni akiwa amerudi nyuma. Kuna left fullback pia nina right fullback, ambapo katika movement zao kuna movement za mbele, kuna movement za kuingia ndani katika kusaidia ulinzi, pia kuna movement za kurudi nyuma pia katika kusaidia ulinzi. Unaona, mfumo wa 4-3-3 unahitaji mabeki wa pembeni wanaojiamini kwenye mpira na wanaweza kupiga cross, japo kipaumbele chao ni kuzuia. Kwa hiyo mfumo huu unahitaji mabeki wa pembeni wanaojiamini. Nasema wanaojiamini kwa sababu wana kazi kubwa sana, washambulie pia wazuie, kuna bidii wanajiamini na nguvu awe nazo muda wote. Unaona? Pia awe na uwezo wa kupiga cross kama nilivyoandika hapa. Awe na uwezo wa kupiga cross, japo kipaumbele chao nini? Kuzuia. Kwa inabidi beki ambaye ana uwezo wa kushambulia na kupiga cross akiwa kwenye nafasi, lakini pia awe na uwezo wa kuzuia, sababu kazi yake kubwa nyingine ni kuzuia, kazi yake kubwa nyingine ni kushambulia. Mabeki wa pembeni wanawajibika kwa kutoa mapana ya timu na kuwapa nafasi viungo wa kati kufanya kazi ndani yake. Pia mabeki wa pembeni wanabidi watanuke zaidi, inabidi waongeze upana wa uwanja, kwa sababu wakijibana katikati na viungo na mfumo huu na viungo wengi watajikuta wanakabana yani, lakini wakitanua uwanja mabeki viungo kati wakatawala dimba, basi inakuwa rahisi kwao kuweza kuendana na mfumo na kuweza kupata magoli mengi zaidi. Mshambuliaji wa pembeni anapoingia kati, ni muhimu zaidi kwa beki kusonga mbele na kusaidia katika kushambulia beki wa upande wa pili au kushambulia upinzani. Unaona, kumbe sasa mshambuliaji wa pembeni anapokuwa ameingia kati, kwa sababu kumbuka tuna 4-3-3, katika 3 ya mbele kuna mabeki wa pembeni wale. Unaona? Kwa hiyo ikitokea kuna washambuliaji wa pembeni, ikitokea mshambuliaji wa pembeni ameingia ndani, basi huyu beki wa pembeni inabidi kwenda kuchukua nafasi yake katika point ya nini? Ya kushambulia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, unaona huu ni left forward. Huu ni kwa mfano tu nimeamua kumchukua left forward. Kwa hiyo left forward kama unavyoona hapo, ikitokea sasa ameingia ndani, basi huyu beki huyu kama unavyomuona hapa inabidi ampande mbele kuchukua nafasi yake katika mashambulizi. Ikiwa mpira unamfikia beki wa pembeni nyuma ya ulinzi wa mpinzani, anapaswa kujaribu kutoa cross nzuri kwa mshambuliaji wa kati. Maana yake nini? Beki wa pembeni mara nyingi anacheza katika wings. Ukisema wings maana yake ni pembeni kule. Kwa hiyo anacheza pembeni kule. Sasa ikitokea amevuka ameenda karibia na kona ya mpinzani, maana yake ameenda nyuma ya beki wa pembeni wa mpinzani, basi anatakiwa ajaribu kupiga cross. Akisema kujaribu ni kwamba sio cross zote zitafanikiwa, ila anatakiwa ajaribu. Akitokea mpiga cross 4 5, huenda hata tatu zikafanikiwa na zikaweza kufaidisha timu. Unaona, kwa kama unavyoona hapa, Hao ni mabeki, tuna right fullback na left fullback. Kwa mfano nikimchukua left fullback, ikatokea amepanda mbele kashafika huku. Ikitokea amefika huku basi na kuna mchezaji amesogea akafika hapa, aidha ni namba 9 kiongozi mshambuliaji au labda ni kiungo yeyote, labda mshambuliaji mwingine tu. Unaona, ikitokea amefika hapo basi huyu inabidi ajitoe kujaribu kupiga cross kuweza kufanyaje, kuweza kufunga. Kingine, beki wa pembeni pia analazimika ajitahidi kubaki nyuma ili kumzuia mshambuliaji mpinzani asipite na kuzuia cross zisiende ndani ya box. Pia kazi yake nyingine ni kuzuia cross zisije zikatokea upande wake zikaje zikaathiri timu. Kwa tumeangalia upande huu akiwa anashambulia, tumeangalia ni kwamba ikitokea mshambuliaji wa pembeni ameingia kati, basi inabidi apande mbele kuchukua nafasi yake au yani ni hivyo, lakini pia awe na uwezo wa kupiga cross kuweza kuingia ndani. Lakini kazi yake kubwa nyingine ni kuzuia. Kwa hiyo inabidi ajitahidi pia katika nafasi yake anamzuia mshambuliaji wa mpinzani asije akapita. Kwa hiyo kama nilivyosema, cha kwanza beki inabidi awe wa kwanza kufika kwenye mpira. Kwa hiyo kama sio wa kwanza, akiwa wa pili basi amkabe mtu. Unaona, kwa hiyo beki wa pembeni pia ana majukumu kama beki wa kati. Aidha amkabe mtu au amkabe au aukabe mpira. Akiukosa mpira apite na mtu ili kuweza kufaidisha timu, ile mpinzani asije akaathiri timu au asije akapiga cross zikaja zikaadhibu timu kwa kuweza kuruhusu goli. Kingine, mabeki wa pembeni wanapokuwa wanacheza mtego wa kuotea au offside kama tulivyoangalia kwa mabeki wa kati, wanahitaji kuwasiliana na mabeki wa kati ili kujua ni wakati gani wa kupanda na ni wakati gani wa kurudi. Kwa nini wanatakiwa kuwasiliana na mabeki wa kati? Mfumo huu una mabeki wanne na viongozi, mabeki viongozi na wakati. Kwa beki wa kati ndio wanaoruhusu wakati gani tuweke mtego wa kuotea ili adui awe ameotea, wakati gani tukae kawaida kuweza kuzuia tusije tukaruhusu goli. Unaona? Kwa hiyo inabidi sasa mabeki wa pembeni wawe muda mwingi wanawasiliana na mabeki wa kati. Kuna lugha zao, lugha za macho, lugha za nini, wanawasiliana na mabeki wa kati ili wakati wa kama ni wa kupanda wapande, kama ni wa kushuka washuke. Unaona? Kingine pia beki wa pembeni anahitaji kuhakikisha anamwita mshambuliaji wa pembeni mbele yake ili amsaidie wakati wapinzani wanashambulia upande wao. Kwa hiyo ikitokea sawa wapinzani wameshambulia aidha mmoja au wawili au kama ni idadi gani ya washambuliaji wameshambulia, beki anajiona sasa hapa nguvu nimezidiwa, hata kama anaweza kuweza kuwakaba, lakini kuna ile kutokujiamini, basi inabidi amwite beki wa pembeni, no, inabidi amwite mshambuliaji wa upande wake aliyeko mbele aje kumsaidia majukumu. Unaona, kwa akitokea kaja kumsaidia majukumu inakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kuweza kupungukiwa na mzigo. Lakini sasa swali linakuja, je, akiwa mwenyewe inakuwaje? Ashuma amemuita au yuko mbali ila yuko peke yake na wachezaji ni wengi. Rahisi tu, umekosa mpira unapita na mtu ili kuweza kuifaidisha timu. Pia hiyo inasaidia kuweza kuwavuta wachezaji wengine kuja kusaidia kama kiungo wa kati na beki wa kati. Kwa hiyo ikitokea umecheza na mtu, basi mabeki wa kati na viungo watarudi sasa kuweza kujipanga wakati ule mnasubiri labda ni foul au nini, basi mnajipanga na nini kuweza kuzuia zaidi. Unaona? Kwa kama unavyoona hapa wachezaji 11 ni ndio hao hapa, ambapo wakati huo beki wa kushoto ana majukumu ya kupanda, pia hata beki wa kulia ana majukumu ya kupanda wakati huyu akiwa ameingia ndani au wakati huyu akiwa ameingia ndani. Unaona? Kwa inabidi iwe hivyo, lakini pia ana kazi ya kurudi akiwa ameenda kule mbele sasa, maana yake inabidi arudi, yani inabidi arudi kuweza kuja kuzuia mashambulizi. Ila ikitokea sa amezidiwa inakuwaje? Kama nilivyowaambia, inabidi acheze na mtu. Unaona, acheza tu na mtu basi wachezaji wote watarudi na kuja kujipanga. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuweza kunisikiliza. Hapo tumeangalia majukumu ya mabeki wa pembeni. Kwa sasa hivi ni majukumu, sio linki ya kimfumo. Kwa tukimaliza wachezaji wote tutakuja kuangalia linki sasa, tuunganisha mfumo mzima kimfumo wanachezaje. Ila kwa sasa hivi ni link, ni majukumu ya kila mchezaji anapokuwa uwanjani anacheza vipi kutokana na wenzake wanavyocheza. Kwa hiyo nikushukuru tu kwa muda ambao umenipa na kuweza kunisikiliza ambacho nimekiongea na kuweza kuona. Kwa hiyo ninachokuomba tuweze kuangalia video inayofuata ili uende series na kuelewa video zingine. Kwa cha kufanya wewe Ni kusubscribe tu ili kuanza kupata video zetu kama bado. Nikushukuru sana kinacho.